Decision ambayo nilichukua ilikuwa my own decision. As you know, somebody can give you a piece of advice, but a decision making still lies on the person. Yeah. So mi niliamua. Yeah, 2 years ago. I started this business before 2 years ago. Venye nilitoka Qatar, nikienda nilikuwa nimeachia my brother my first motorbike. So when nilirudi nikapata bro ameuza hiyo bike. So hiyo kitu I think pia ilinisukuma kukuwa na motorbike ina kwa sababu nilikuwa nimezoea life ya motorbike. Na ukiona vizuri pia job nilikuwa nafanya ilikuwa related na motorbike riding. So I was a supervisor and I was using the motorbike. So I knew the importance of having your own motorbike. That's where I started from. So I took my first motorbike with you was on February or March 2023. Yeah. Na hiyo bike nililipa kufikia mwezi wa tisa ya hiyo mwaka, sikuwa na deni na nyinyi. So nilijaribu sana kutumia ile kitu mnaitanga capital deduction, the advantage of capital deduction.
So unajua kuhusu
Yes, that is what is happening. That is what have really assisted me in this journey. And that is why I'm saying Mogo is the best than this other credit facilitators. Like they calculate everything. When you want to pay today, you'll pay all interest. But ukienda kwa Mogo utakwambia, so umekuja na 50K, balance yako ilikuwa 150,000, now we are subtracting 50,000 and we give you a new what? A new agreement for. So hiyo kitu ilimotivate kwa sababu naona nikilipa lump sum kuna pesa mingi sana ambayo nime evade yenye ningelipa polepole. So I started there and I can say that it worked on my side. I think the same year, yeah, nilichukua the second motorbike ilikuwa mwezi kama tisa ama 10 ama 11 hivi, approximately 6 to 7 months, haikupita 7 months nilikuwa nimemaliza kulipa. Yeah, nikachukua the second motorbike ilikuwa KMGL 931V. I took it nikailipa lipa. Sasa unajua zilikuwa mbili against one, mbili na kazi na mimi najua kali zangu against one thing, so hiyo nilipa na 4 months if I'm not lying. Mimi sijaipigiwa simu sorry na ati lipa motorbike sijui nini sijui, the way people say no. Once you set your mind, you know the dates, you pay. So I paid the second motorbike well, sikukuwa na shida na nyinyi. Kutokea hapo ndo nilianza kufikiria now I have another motorbike, what can I be able to do? So biashara ilianzia hapo. Hiyo ilikuwa 2014, 2024. 2024 is when I started this business for butchery. Kutumia bado natumia your resources, your what you gave me, yes. Capital sasa ndio yangu. But motorbike ni yenu, nyinyi ndio mmenipatia motorbikes. So mi nashukuru tu kwa sababu kama sio kuanzia kwenu, maybe hata singekuwa nafanya anything up there, ningekuwa bado nimeandikwa kazi, nalipwa ile salary nalipwa kwa hiyo security funds, and that one it can't sustain you, you can't do anything. Yeah. So after hiyo kulipa hiyo motorbike ya pili nikamaliza, I took the third motorbike with you, the one that I've been using, that KMGN.
The one that we parked.
Yes, 350 357F, the one that I parked there. Hiyo yenye kwa imewabeba. Hiyo pia nilichukua na mimi. Nikailipa successfully, nikamaliza. Nikachukua the fourth one. KMGP 304R is now the last motorbike I have with you and is the recent one. Hiyo pia nilichukua na nyinyi. Hiyo nilichukua the 2020, 2024, 2025, this year. I took it this year, yes. Yes, this year. So Mogo tumetembea nao vizuri, na mtu yote ambaye anashuku Mogo, yes, kushuku iko, lakini wacha kusikia rumour, jaribu. Hiyo ndio kitu naweza ambia Wakenya wenzangu, wajaribu, wanaweza kuja wajaribu kama wanataka kujua. Mimi hii yangu hii KMGP nimechukua nayo loan mara mbili sasa hivi, na nimechukua this year, yes. The first loan nililipa nikamaliza, nilichukua 90,000 nilimpatia without any problem within shortest time possible. Nakwambia nikitoka Lang'ata nikikuja Kawangware, siku ya Kawangware kama the first After approval.
Ulikata kidogo tena?
No, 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 inaingia 90,000 venye nafaa. Hakuna
Ile venye tu uliapply.
Ni wewe ujikaze ulipe kulingana na Mogo venye walikuambia. Kuambia ni 3000 per week ama 3400 ama 3100, ulipe hiyo pesa, lakini ukipata pesa mingi ni advantage kwako, because kama saa hii napanga kulipa hiyo motorbike, hii loan nilichukua last month, nikichukua hiyo gari nimeiona hiyo KD, because hata hiyo motorbike ukiichukua lazima ukuwa unajua unaenda kuifanyia nini. Hiyo naweza ambia mtu ukweli na ni peupe, hata motorbike kuchukua si mbaya, but you are taking that motorbike for which purpose? You are going for a car, Mogo, for which purpose? How much does it going to generate? Upige mahesabu zako ujue na hii balance inabaki hii naweza lipa, ama hata kama haiko, can I pay? Hata nikichukua bike zenu, nikichukua ile ya kwanza nichukua kwa sababu nikijua hata isipo niletea do iko na salary nitalipa nayo, nitalipa nayo, na unajicommit, una cut your costs ukijua kwamba uko na deni ya kulipa. That's what I used to do.